Very warm welcome to you, my viewer, to your favorite online channel. This is 273 Sports Corner, manze, whereby we talk matters football, manze, and matters affecting football, manze. So I'm your guy Kelvin Leshan alongside
MCJO mwenyewe ndani ya nyumba.
Yeah, so manze, kama venye tumekuambia we talk matters football, manze. Hii wiki ni PL 27 if I'm not wrong. Na by the way kuna ka game kalichezwa mahali, that's why unatuona leo na jezi ya Wolverhampton Wanderers. They did us well by the way by kudraw na Arsenal. So, nini, unajua of late Arsenal wamekuwa wakijiambia sana watachukua ligi, lakini inakaa Brentford iliwa force draw na pia ndio hiyo Wolves ikawa force draw. Yeah, na inakuwa mwecheche bana. Manze Arsenal.
Mimi kenye naona na Arsenal this time round, mimi hata hii than support basi hata usupport hata timu ingine basi yenye inatoka kwa nyasi, sababu hii watu wanakufa na stress.
Arsenal.
Watu wa Arsenal, please please, najua mko na stress venye hamwezi sema, ni venye sisi tunaona, lakini bado mko kwa race na ni masaa mbaya sana.
Bana. Masaa mbaya by the way. Na this weekend aki Arsenal surely mko na Tottenham Hotspur manze. Na ikumbuke kwamba Tottenham iko na kocha mpya. Nini walifukuza kocha, wana kocha saa hizi no? So unaonaje timu unajua inaga kocha ni kali kama sasa Manchester.
Timu inanga kocha, kila mtu anataka kujiprove.
By the way. Na pia kocha mwenye anaingia kusimamia anataka kujiprove ndio apatiwe job. So it's really tough for Arsenal.
Apatiwe kazi.
Na wakienda wa lose hiyo game ama hata wa draw inakuwa mbaya, inakuwa mbaya sana kwa sababu do you know venye walidraw na Wolverhampton Wanderers, do you know mafans wa Arsenal walitusi sana Mikel Arteta.
City wanapanda.
So Mikel Arteta alikamlewa na akawaambia mnafaa kutulia. Wakati tunashinda let's tusherekee pamoja, na pia wakati tunashindwa tusherekee pia
Lakini ina depend kushindwa gani.
pamoja.
Angalia bao yenye Arsenal walichapa, it was an own goal na most of the fans walikuwa nalia kuhusu subs zenye Arteta alikuwa anafanya.
Zote mbili zilikuwa fire ya
Fans walilia sana kuhusu subs.
Lakini surely Arteta anaekaje Bukayo Saka 10 hiyo game?
Huh?
Ndio aliscore but
Alafu na kupanga field alipanga vibaya. Kulikuwa na issues hiyo game by the way, kulikuwa na issues sana.
I guess Arsenal ni mchezo mingi tu. Alafu by the way nimekeep kukuambia kuwa huyu Mikel Arteta is a bit incompetent. Bado ni mchanga kwa hizi kuchukua maligi kwa sababu sai kwa mtu kama yeye anafaa kucheza magame zote kama finali. Yeah. Because jua wanyama wanamfuata nyuma, that is Manchester City.
Kuna watu hapo nyuma na akilala kidogo tu hivi ataenda.
Yeah. Na Manchester City iko na Newcastle United. Do you know, but I think hiyo game itakuja kuwa mwecheche na hard sana by the way. You know that?
Itakuwa game ngumu sana.
Kwa sababu saa hii Newcastle ni moto, last walipiga mtu sita na bado mabao pia waliwapiga weekendi hiyo ingine walilast kupiga mtu tatu tatu. So saa hii Newcastle pia ni moto by the way. Na unajua walicheza first leg wakawapiga, wakacheza home and away ya Carabao wakawapiga. So kupiga team four times in a row usikii ni ngumu.
Si mchezo.
So sasa pia hata hiyo game manze utashtukia imeenda draw ama Man City imeshindwa ya Sunday nini itakuwa kesho,
Yeah. Itakuwa ni kesho kesho.
itakuwa ni Saturday. I mean hata ni leo man. Yeah.
Hiyo ishafika, oh, ni leo.
Yeah. Itakuwa leo masaa zingine hapo ambayo City inapatana na Newcastle manze. Na tukitoka tu kwa marace ya au the big two. Unajua walisema ya kwanza eti nini race ni punda ni eti farasi ni wawili, hao wengine ni I don't know.
Yeah.
So Arsenal, Chelsea inapatana na Burnley.
Hiyo ni kichapo.
Burnley. Wow.
Chelsea wanaenda kuchapana hapo vibaya sana.
Na Villa wanapatana na Leeds manze.
Villa na Leeds, hapo kutakuwa na goal goal. But Aston Villa wanaweza win hiyo game. Hata Leeds wako form, hawako mbaya, hawako mbaya.
Yeah. By the way, Leeds wako form sana by the way.
But Aston Villa wanaweza win hiyo game.
But with a slight win, I guess, yeah.
Inaweza kuwa 2-1, 2-1 hapo.
Now West Ham Bournemouth.
West Ham Bournemouth hapo unaona goal goal, lakini West Ham kichwa.
West Ham kichwa wako moto, walikazia Manchester United draw by the way.
Vibaya sana.
Hey manze. Na leo Monday on Monday manze, Manchester inakaribishwa na Everton.
Hiyo ni team
Do you know?
Everton. Sasa hapo hiyo game itakuwa ngumu sababu Everton sahii wako sawa.
Wako kwao like wako.
Na home kwao huko hiyo field yao mpya hawataki mchezo huko. Huko wana I think ni home support pia na wapush kabisa.
Kwa sababu do you know walipiga Manchester United kwao wakiwa na red card though, ile era ya Amorim. Amorim wakiwa watu 9
Na wakadunga Man U.
kwa uwanja. So that's really bad. Na do you know, then kuna the same Arsenal iko na Spurs. Tushaongelea, lakini naona Spurs pia si team rahisi pia. Arsenal itaenda kuona, but let's see, maybe hata Arsenal itashinda hiyo by
Unajua mwana Arsenal anataka awin hii game sababu hii game akichapwa ye mambo yake tunaongea kwingine.
Itakuwa ameenda home. Forest inapatana na Liverpool.
Forest Liverpool, tupe Liverpool but goal goal itakuwa.
Liverpool.
Hiyo game kuna bao mingi sana. Kuna inatoka hata 3-2.
Sunderland na Fulham.
Sunderland Fulham, acha nipe Fulham kichwa lakini goal goal iko hapo bado pia.
Then Crystal Palace na Wolves.
Crystal Palace, so tupe Crystal Palace kichwa.
Wolverhampton Wanderers manze. Auamini Wolves?
Ah, ile ni timu gani hiyo bwana? Timu inachapa Arsenal bwana. Eh? Si eti wako mbaya lakini Crystal watapanisha watu vibaya sana.
Hata uoni draw bana. Unajua sasa wamegain courage.
Kuna goal Crystal watawin but itakuwa slight win ya 3-2 ama 2-1
3-2
or 2-1.
Ama 2-1.
Yeah.
Kwa faida
Kwa faida ya Crystal Palace.
kwa nani atafunga kwa Palace? Nani yani hatari sana Palace? Na unajua Wharton, I think red card ya Wharton iliisha bado ama?
Palace tuko na
Je, alipatiwa red wakati wa game ya Chelsea ama
si alisha miss atakuwa hii game atakuwa.
atakuwa hii game Wharton?
Si ame miss game mbili sahi. Atakuwa.
Sina kwa game tatu.
Si game mbili.
I think tatu. Red card is 3 game. No, alipatiwa straight red. Ama ilikuwa yellow.
Ilikuwa yellow.
Yellow mbili na red, si ndio?
Ilikuwa yellow mbili na red.
So mpira tuko na kina 1 tu hapo. Akina Totti, akina Mosquera hapo defense manze. Wanoma sana, noma sana. But leo Chelsea Burnley, do you know hiyo game ni moja pia.
Hiyo game ni kale game ya Chelsea na Burnley. Itakuwa game ngumu sababu Burnley wana pressingi sana hata kwa game na Chelsea watataka kuwin hii game sababu hiyo top 4 ndio wanapigania sana.
Sana. Sana. Sana.
Kila mtu anataka kupanda hapo juu, so itakuwa game ngumu kabisa.
Itakuwa game ngumu. But well, pia cycle lingine ya Carrick inaanza kwa sababu atacheza na Everton. After Everton atakuwa na, yeah, I think atakuwa na trend ya 5 easy games according to our view. Itakuwa rahisi, lakini sasa hatujui venye ita turn out. Yes, this is football.
No. Yeah.
Yeah manze, so imekuwa true sana. We say thank you. This is PL27 na yeah, the journey has been good manze. Till ama next time itakuwa game week 28 manze. Let's tuseme tu Kismat.
Pamoja.
Yeah man, I'm your guy Kelvin Leshan.
MCJ mwenyewe na watu wa subscribe, watu wa follow, watu wachape comment hapo tukisonga nao, si ndio majamaa?
Yeah. And I think thank you for supporting us by the way.
Kimoja.
We say thank you, sindo.
Ah.
So till next time,